ABEDI TV, jicho la nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, jicho la nyumbani. Hapa una mtangazaji wako King Safa, lakini pia nyuma ya kamera yupo kaka Santo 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 Man. Lakini pia kwa siku ya leo tumejaribu kutembelea maeneo fulani hivi. Ya nimekuta kwenye saluni fulani kuna mkaka hapa ambaye anafanya kazi yake vizuri sana, alafu pia nimeipenda. Lakini pia nilitaka tufahamu jina lake. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sugu.
Naona upo kwenye kazi yako. Sijui hapa tupo zone ya ngapi?
Zone ya 6.
Village gani?
Kie.
Okay. Hapa nasikia hapa tupo zone ya 6 village K1. Lakini pia ningependa kujua kaka, vipi hii ndo kazi yako?
Ndo kazi yangu kabisa.
Una muda gani umefanya hii kazi?
Miaka 5 hivi.
Vipi hii kazi ulijifunza ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 15.
Na sasa hivi una miaka mingapi?
Hivi ya miaka 23.
Sawa. Vipi hapa hii saluni pia ina miaka mingapi?
Eti?
Saluni hii ina miaka mingapi?
Ina miezi 5.
Miezi 5. Vipi hapa mnafanya huduma gani hasa?
Hapa tunasuka, tunashevu, tunaweka dawa. Yeah.
Okay. Sasa nilikuwa nataka kujua vipi huduma za kusuka hapa waga mnasukia kwa shilingi ngapi?
Hapa mwanzo tunasuka kwa ya kwanza inategemeana. Yeah, inategemeana na msuko wenyewe. Ila kawaida tunasuka kwa 15,000, 17,000, yeah.
Okay, kama no stress kama shilingi ngapi hivi no stress?
No stress kawaida ni 15,000.
Okay. Vipi kuhusu upande wa kushevia huwa mnashevu kwa shilingi ngapi watu wazima?
Watu wazima hapa tuna shevu kwa shilingi 1,000. Mtoto shilingi 500.
Na vipi kuhusu mambo ya black nini sijui tentire?
1,000, tentire mwanzo ni 500.
Basi vizuri sana. Sasa vipi iwe ikiwa kama hata mimi nahitaji kujua hii kazi vipi naweza nikapata nafasi?
Nafasi ipo.
Ya, unaweza kupokea wanafunzi eti?
Sana tu.
Sasa mimi naona uko peke yako hapa. Sasa mteja akija mwingine wa kike unaweza ukafanyeje kwa sababu naona una chef mwenyewe hapa, mwingine wa kike akija hapa akihitaji huduma vipi utamwambia nini?
Kama huduma gani huo?
Huduma ya kusuka, sijui kupaka dawa mfano. Maana anakuona uko mwenyewe itakuweje sasa?
Hapa mimi namwambia nisubiri nimalize kazi hapa alafu namhudumia.
Sasa kama mteja yuko haraka mfano anakuja, "Hey kaka, mimi naenda kwenye sherehe sijui nini, masaa naenda, muda naenda." Sijui unaweza kumwambia nini?
Hapo nitamwambia, nitamshawishi, hewa hapa wewe nisubiri nimalize hapa nikufanyie huduma.
Hebu jaribu kwanza kutuambia jinsi gani unaweza kumshawishi mpaka kaka. Huenda anakuja na jazba sijui oh hivi na hivi niko haraka kaka sijui nini, ili wewe umshawishi abaki hapa. Maana saluni zipo nyingi, mpaka mtu atoke huko aje hapa ina maana kwamba anaamini kazi yako, si ndio?
Yeah.
Sasa unaweza kumshawishi vipi ili abaki hapa anakusubiri?
Yaani mimi nitamwambia, ewa dada, wewe unajua umeshatoka mbali sana unakuja saloni kwangu. Sawa. Bahati mbaya bahati nzuri unakuta mimi niko mwenyewe. Sawa, nisubiri nimalize hapa na wewe nikufanyie huduma. Alafu hapo unaanza vichekesho. Unaona?
Hebu jaribu kwanza kutuchekesha kwanza kidogo.
Yeah. Yaani hapo inategemeana kwanza mwanangu.
Jaribu. Mimi ningependa tu watu ambao wanakuangalia kwenye TV wajaribu kukuona na kuona vituko vyako ambavyo unaweza ukamchekesha yule mteja na akawa anajisikia furaha pia na
Kama hapo namwambia wale, wewe si wa kike? Namwambia wewe una mume? Eti hapana, mimi sina mume. Kwa mfano, sina mume. Namwambia bwana, mimi nilikuwa napenda nikucheke. Sawa. Sio.
Ndio.
Nikucheke, nikukanyage yani mwanangu.
Sasa hiyo idea umeitoa wapi? Sijui ya keka ilitokea wapi?
Hiyo idea ya keka, kulikuwaga mtoto mmoja hivi.
Ndio.
Alikuwa na baba yake wanakula, wanatumia chakula. Alafu kukakuja mgeni.
Ndio.
Sasa yule mgeni atumie pilipili. Sasa mtoto akapenda aweke nini? Aweke pilipili. Sasa mtoto ule mgeni akasema hapana, mimi silagi pilipili.
Sasa akasema ule mtoto akasema, baba, mgeni anasema nisiweki pilipili, msicheke. Babaka akasema, ushile bene sasa usi ile pilipili. Cheka pilipili. Sawa?
Ndio hapa.
Na mimi nikaipatia pale pale. Ndio ikakuwa ya kwangu hiyo sasa.
Ya, nafikiri tunamsikia hapa kaka nani pale tena?
Kaka Sugu, cheka cheka hii.
Jamani, nafikiri tunasikia jina lake Sugu Sugu Sugu. Lakini pia kuna kitu ambacho nilisahau. Ya, kuna kitu ambacho nilikisahau kupitia hilo jina la Sugu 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 Sugu. Je, ni jina la asili ambalo ulipewa na familia au ni jina la kujipanga?
Hilo ni jina la kujipanga. Yeah.
Sasa jina lako la asili ni jina gani?
Alinoti.
Alinoti. Vipi kuhusu hilo jina la Sugu lilianzaje? Lilikujaje mfano?
Vituko vingi sana mwanangu. Yaani vituko vingi sana.
Kama
Yeah.
kituko gani?
Yaani niseme tu vituko vingi, yani yeah. Vituko vingi yani hatari mpaka watu wakasema hamna. Hii jina inatakiwa upewe jina la Sugu.
Ya, lakini pia nitaomba samahani ndugu zangu mnaofuatilia channel yetu au TV yetu ya ABEDI TV, Jicho la Nyumbani. Hapa kuna kitu ambacho nilipitiwa pia, mimi ni binadamu, lazima binadamu akose mapungufu. Ya, nilisahau kuulizia jina la saluni yetu. Saluni yetu inaitwaje?
Saluni bado sijapanga jina ya saluni.
Bado halijawa na jina. Sasa vipi kaka, mimi naona unafanya kazi yako vipi hivi, hujawahi kupata changamoto au changamoto za hizi kazi ni nini?
Changamoto za kazi zipo nyingi tu. Unakuta mteja anakuja, bwana ni shevu hivi. Unakuta ni mlevi, ni shevu hivi, mara sio hivi tena nilikwambia hivi, sijui nini, unaona? Yaani changamoto ni nyingi. Unakuta ule dada wa dawa, wadada wanafika pale, ule dada wa dawa, niweke dawa. Bahati mbaya, bahati nzuri anaungua se hapo, hiyo changamoto kubwa. Anaanza sema ile kuongea vingi yani. Hey, sijui nini saluni yenu, sijui nini inanyunguza, siwezi fika hapa. Hapa lina inabidi unambembeleza nini sijui ya. Yeah.
Sasa hivi mfano mteja, mfano kama unavyomshevu kaka hapo, mfano alikuambia sijui umshevu mtindo mwingine tofauti na huu, au umeanza kumshevu hivi akaja kusema kwamba umemshevu vibaya, alafu pia katika kumshevu kwake hivyo na yeye hajafurahia, anakuambia umrudishie pesa zake. Vipi unaweza kumwambia nini kuhusu huyo mteja?
Akisema
Umrudishie pesa. Yaani mfano amekwambia umshevu, haujamshevu vizuri. Sasa yeye mwenyewe akasema kutokana na jinsi sijafurahia kazi yako, akakuomba umrudishie pesa zake. Vipi huyo mteja unaweza kumleaje?
huyo mteja mimi nitamuelewesha kwanza. Nitamuelewesha.
Ndio.
Nimekushevu makosa sehemu gani? Sijui nini sijui nini, namwambia hamna shida. Kama umekasirika sana hizo hela zake mimi namrudishie.
Aha. Kuhusu.
Kwa sababu ya tujenge unani undugu.
Okay. Nafikiri ndugu yangu mtazamaji wa ABEDI TV Jicho la Nyumbani, unaenda kunisikiliza nikiwa zone ya 6. Na saluni hili wanasema halijawa na jina, ila address yake ni kama vile ukifika karibu na store. Nafikiri ukipiga macho kwa upande wa chini utaona hiyo saluni ikiwa ina wafanyakazi. Mko wangapi kaka?
Hapa tuna wafanyakazi watatu.
Mko watatu. Wanafunzi hawapo?
Mwanafunzi kwa watatu, mwanafunzi ni mmoja.
Mwingine yuko wapi?
Mwingine ametoka kidogo.
Oh. Basi sawa, una nini la kuambia kuhusu TV yetu au wale wanaokusikiliza wanaosikiliza TV yetu ABEDI TV, una nini la kuwaambia watazamaji wetu wa ABEDI TV? Una nini la kuwaambia wale wanaokutazama hapa? Maana unasema saluni yenu haijawa na jina, vipi watapajuaje? Na una nini la kuwaambia wale wanaokutazama sasa hivi? Una nini la kuwaambia?
Wanaonitazama kwa sasa hivi?
Ndio.
Sina neno la kuambia kwa sasa.
Yaani hauna neno hata karibu ile kusema kwamba nawakaribisha wateja sijui nini. Kaka sema neno basi.
Neno basi.
Sema neno basi.
Sawa, karibu karibu sana wateja wetu. Yeah.
Ya, nafikiri ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, ulikuwa na mimi mtangazaji wako King Safa, lakini pia nyuma ya kamera yupo Mr. Santo Santo Santo.
Shukrani sana, usiwe mbali na TV yetu. Pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu. Asante sana.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.